Niwaombeni sana vijana ambao mko hapa. Nimeona ni moja mtaa na vijana kidogo mmeshiba, mko vizuri. Tujitahidi sana kusaidia tulete maendeleo. Nyie vijana 90% mnaenda kutafuta maisha ili familia iweze kula, mnaacha familia nyumbani. Tusipokuwa na kituo cha polisi, unaweza unahangaika, unarudi nyumbani TV hamna. Unahangaika, unarudi nyumbani unakuta mwanao amebakwa. Badala ya kwenda sasa kutafutia mtoto wako, unaanza kumhudumia mtoto. Kwenye maendeleo yetu tujitoe kwa pamoja, tufanye kazi kwa kushirikiana. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akileta pesa. Sasa hizi zinazojitokeza sasa hivi ni vitu ambavyo vimekuja nje ya bajeti. Nyie ni mashahidi, bajeti imepitishwa na inaanza kufanya kazi tarehe 1 Julai. Kwa hiyo sasa hivi inayokuja, tukiungana na sisi halmashauri wakijishika kwa umoja wetu, tunakuta mambo yameenda. Tumeona hapo kuna tofali 4,000 tumeweka mafundi, kesho wanaanza kujenga. Lakini mambo mengine haya ya maendeleo, tusikimbilie mahakamani kukwamisha maendeleo. Wewe unaona shule imejengwa, waneno wanataka upige, ili mradi tuuze upate pesa. Na ukiangalia hizi pesa tunazopata nje ya utaratibu, hatufanyi maendeleo. Tunahonga, tunakunywa, tunastarehe, maendeleo hamna. Baada ya siku tumekaa kwenye bao, tunacheza bao, tunaanza kusimuliana, bwana, nilipata milioni 10, milioni 5. Umaskini wetu hautoisha. Tufanyeni kazi kwa upendo. Lakini watu wengine tusilete watu mpango kati mnaita ghorofa. Ni aibu sana na haifurahishi. Eneo umemuuzia huyu bwana, wewe unatoka huko unamwambia mwanao kauze mwanao, mwanao anauza, baadaye tena unamuita mkeo, mke wangu kauza na wewe. Mnafurahia usiku, mnakula mmegonga, tumewakomoa wale, kiwanja kimoja watajijua. Ndio msongo wa mawazo, unakuta mzee anaugua, simu zinakuwa kila siku, vituo vya polisi unaitwa, kwa afisa mtendaji wa kijiji, polisi kata, mara afisa tarafa, familia inakuwa ni mgogoro. Hao wazee wetu tuwasaidie sana kwa shauri ya sisi vijana. Niwasihi sana ndugu zangu, maisha yetu utu, uaminifu, ukweli, upendo, umoja na mshikamano utaikomboa hii kitongoji chetu. Lakini tukitanguliza mbele tamaa, hatutakuja kufika mbali. Utafurahia leo umepata, lakini Mwenyezi Mungu hatakuacha salama kabisa. Maumivu mnayoleta kwa mtu, analalamika, muone yule mama anahangaika, anafanya hivi, kweli ameuziwa eneo. Haya, ala kwanza nimemuuzia hatua 30 kwa 30, nimekuja tena nimemkata 30 kwa 10, amekubali, mkamhamisha mkampeleka eneo lingine 20 kwa 20, bado hapo ameenda tena amemwekea mtu. Sasa jamani, kweli hiyo ni haki? Jifikirie, yule mama angekuwa ni dada yako au mama yako au mkeo, ungejisikiaje? Inawezekana tokea 2016 angekuwa ameshajenga nyumba yake muda mrefu imeisha, na mtu anapanga bajeti na kiwanja changu, ngoja nikajipange, baada ya mwaka ataweka. Hata mimi nilikuwa najenga kila mwezi, nilikuwa napeleka sehemu 200,000, 100,000 dukani, anaandika anaandika anaandika, anaambia bwana, mifuko yako imefika 50, abeba kidogo, nadunduliza. Ndio wengi wanajenga hivyo, sio wote tunaweza wakuja pap tukajenga tu. Maisha yetu ni ya kudunduliza. Sasa tusiingizane kwenye hasara, tusileteane huzuni kwenye familia, tusileteane maskini, tupendane. Na huku viwanja vinapigwa kweli, yaani kuna vijana huku baadhi yao, sio nyie, baadhi yenu wapo huku, yaani wao wapo kuangalia viwanja, wanauliza bwana, kuna kiwanja gani? Kuna kiwanja hiki. Tena na sio huku mnatangulizana na wazee. Unaweza ukazima mzee kutoka mtaa fulani anakuja hapa, hapa anakatalia kabisa, anasema hii pesa ni ya kwangu, nilipewa na babu yangu. Na anakwambia nilipewa, ukimwangalia mzee ana miaka 70, anakwambia hii nilipewa nikiwa na miaka 20. Anaweza akaja na kabibi pale, mnakaokota wale bibi mwape 20,000. Bibi anakwambia ya kwangu hiyo, ya kwangu mimi ndiye hama nilienda huko. Kumbe sio kweli, mnawatia dhambi wazee wa watu. Niwaombeni sana.
Hakuna sehemu nzuri ya kufanya biashara kama Kisarawe. Huku mji unakuwa. Vijana fanyeni biashara, msikalie kudoya doya haya mashamba ya watu, mtafungwa. Na mimi sasa hivi niko hapa na kudili na watu wahalifu tu, maendeleo na wahalifu. Mhalifu mimi kwamba wabaki salama, haubaki, ninakwambia uchomoi. Na sisi tukisema hapa tuweka mguu hapo, utoboi bwana. Sasa tusiishi hayo maisha. Tuko hapa sisi tumepewa dhamana ili muweze kuwasaidia familia zenu, maendeleo yenu, familia zenu muishi vizuri sana, mpate uchumi. Usimwekee kikwazo mwenzio anataka kujenga, kuleta maendeleo, usimwekee kikwazo. Usimfanyie fitina mwenzio anataka kujenga. Huwezi ukajua hiyo nyumba siku moja labda wewe utapanga uishi au ndugu yako. Inawezekana unayomfanyia fitina ndio msaada mkubwa kwako. Huwezi ukajua. Yule mama sasa amesema ni wamatilie. Siku na siku unaweza ukaenda kukopa chakula pale, tena kupa na yeye akaamua kukufanyia roho mbaya, utatoboa? Toboi. Kila mtu anamtegemea mwingine. Usijisahau ndugu zangu. Lakini la mwisho niwahakikishie yale yote ambayo tumekubaliana, yale ambayo yako ndani ya uwezo wangu nayachukua, nitapata mrejesho, nawahakikishie kabisa kwa moyo mmoja. Na yale nia ambayo tumekubaliana, fanyeni kazi. Mheshimiwa Rais Daktari Samia amenileta hapa kushirikiana na wenzangu, tuko hapa kwa ajili yenu kuwahudumia. Ndio maana tunakimbia huku tunakimbia huku tokea asubuhi hajatulia. Jana tulikuwa na mikutano minne, tumemaliza jioni. Kwa sababu gani? Tumepewa dhamana na tumepewa hiyo kazi kwa kuhudumieni. Sasa na nyinyi mtusaidie, iwe rahisi. Vitu kama hivyo mnajitolea vijana, mnasaidia, ngoma inaenda. Nimesikia sehemu kuna kibaka, mimi nataka siku moja mnakuja pale na mtu mmembeba juu, mnasema huyu ndo anatuibia, anapiga roba mama zetu, huyu ndo anabaka vijana wetu kabisa. Nitafurahi sana mnakuja naye pale DC, hata mkodi taksi mimi nitalipa. Mnasema huyu tulikuwa tunamtafuta huyu, amebaka sana watoto wetu, huyu anapiga roba. Nyie mkiweka umoja hapa, hakuna mtu anakuja kuiba hapa. Sio rahisi kijana atoke Ubungo aje aiba hapa, hana mtu. Lazima kuna mtu anaitwa mtu mpango kati. Wewe tunafurahia wanapora, wanaenda wanaiba. Ipo siku mamako ataibiwa, ipo siku babako atapigwa roba, ndio utajua uchungu wake. Ipo siku babako anakuja nyumbani hana meno, ndio siku hiyo unakuja pale kwa DC na DC kuna mtu fulani nahisi ndio yeye. Sasa unahisije? Mbona zamani hukusema? Kwa hiyo jamani, tuwe walinzi wa kila mtu, ukeni umoja, sawa jamani. Vijana ndio mna dhamana ya kuwalinda hawa wazee, kuwalinda hawa kina mama. Mnasababisha mnawapa msongo wa mawazo, ikifika jioni wanakimbia kama vile wako riadha kuhofia nakuja nilipigwa roba. Wapeni furaha hawa, wapeni amani, wajisikie kweli wana vijana. Mkitengeneza kikosi chenu, kila baada ya nyumba 10 vijana 4 5, hakuna anayetoboa, hakuna.